Joash Onsare, sijui unafikiria nini kuhusiana na miungano ya kisiasa ambayo inaendelea kuchipuka, lakini unawasiliana nasi kwa 22047 na katika mitandao ya kijamii at TV47 Kenya. Na katika taarifa ya kuhuzunisha ni kuwa taarifa mpya zimechipuka kuhusu kisa cha kuuawa kwa mwanamume mmoja baada ya ugomvi wa kimapenzi kuzuka katika wanaume wengine wawili Jumatano mchana katika eneo la Sambaya, Kahawa West. Kulingana na wakazi, mwanaume huyo ambaye ni mfanyikazi wa vibarua katika mtaa huo aliuawa na msichana aliyekuwa akipiganiwa baada yake kuingilia kati ugomvi huo. Kwa sasa maafisa wa polisi Kasarani wanamzuilia msichana huyo anayedaiwa pia kufyonza damu ya marehemu. David Muthoka amelizamia swala hilo na hii hapa taarifa yake.
Ndiyo taswira ya kutamausha unayokumbana nayo katika mtaa huu wa Sambaya, eneo la Kahawa West. Sapatu za mwanaume aliyekumbana na mauti yake katika uwanja huu wakati alipokuwa akijaribu kuzuia mauti kuwafika wengine, zikiibua kumbukumbu chungu ya matukio ya jana mchana. Matukio ambayo sasa yamesababisha maiti moja kupelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City, wanaume wawili kulazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali ya chuo kikuu cha Kenyatta na mshukiwa mmoja kuzuiliwa na maafisa wa polisi wa Kasarani. Kulingana na wakazi, makabiliano kati ya wanaume wawili juu ya mwanamke anayetambulika kama Margaret Wanjiru Wangari yalimvutia mwanaume anayefahamika kama Mutua kutenganisha watatu hao, tofauti na matarajio ya Mutua ambaye alikuwa mfanyakazi wa vibarua. Wanjiru na mmoja wa wanaume hao walimshambulia kwa mpigo. Wakati huo mwanaume huyo mwingine alikuwa kwenye hali mahututi pembeni. Shambulio hilo liligeuka kuwa karaha kwa Mutua baada ya Wanjiru kumdunga kwa kigae cha chupa mara kadhaa kwenye kichwani.
Msichana alipatikana akidungadunga mzee mmoja na kisu, na yule mwingine alikuwa amemdunga hapa tumbo na kwa shingo.
Lakini hata kabla ya walioshuhudia makabiliano hayo kung'amua kilichokuwa kikitukia machoni mwao, mshukiwa anadaiwa kuanza kufyonza damu kutoka kwenye mwili wa marehemu.
Ile hiyo ambayo ilikuwa kitu ya mshangao sana, yenye hatukuelewa ilikuwa inaendaje. Kama huyu msichana alikuwa anadunga akifuta ile damu yote, ama alikuwa maybe kuna mahali alikuwa anaiweka penye hatukuwa tunaona.
Nusura wakazi waliokuwa sasa wamejawa na ghadhabu wawashambulie hadi kuwaua mshukiwa na mpenziwe.
Venye tulikuja kurescue, watu walikuja kwa wingi kung'ang'ana kupiga yule msichana, ilikuwa inashindikana juu hata kumtupia mawe haikuwa inamgusa.
Maafisa wa polisi waliokuwa wakilinda mtihani wa KCPE katika shule za msingi zilizokuwa karibu walimkamata Wanjiru, huku wanaume wengine waliokuwa kwenye hali mahututi wakipelekwa katika hospitali ya chuo kikuu cha Kenyatta.
Huyo mzee alikuwa mzee mpole, mzee mwenye hakuwa hata na mambo, hata tulichangaa vyenye aliuawa. Hata hiyo ni kitu ilituuma sana juu kama mtu umeishi na yeye hana mambo baya, si mtu wa kubishana, alafu unapata ameuawa kwa kifo cha unyama kama hicho.
Mshukiwa anatarajiwa kufikishwa mahakamani kwa mashtaka ya kuua, huku maafisa wa idara ya upelelezi DCI eneo la Kasarani wakianzisha uchunguzi wa kifo hicho tatanishi.
Ni katika eneo hili ambako Mutua alikumbana na mauko yake katika juhudi za kutatua kinachodaiwa kuwa ugomvi wa kimapenzi. Haya yanajiri huku makachero wakiwa juu chini kubaini mbivu na mbichi ya kitendawili cha tendo la kinyama lililowaacha wakazi vinywa wazi. David Muthoka, TV47, nikiwa katika eneo la Kahawa West, kaunti ya Kiambu.